Pale kwenye huko bro, maisha yako jikaze sana ucontrôle akili yako, na kisi utacontrôle akili yako itakusaidia sana uavance mbele maisha yako avec victory, Avec ushindi wa nguvu sana, unasikia? Kwa sababu kosa control life yako, hakuna kitu kingine kitabadilika maisha yako, unasikia? Ndio maana jikaze ucontrol maisha yako, control maisha, unaanza contrôler akili na mawazo. Kisha nasema acha nikusomea hapa hivi mwa hii self discipline problem solving iko hivi, Nasema hivi: thoughts are causes and condition are effect. Unasikia, mawazo iko condition ya effet, unasikia, inaleta effet. Ukiwaza vibaya, unajua vinaenda kwa jiprépare gisi itakuwa vibaya monde spirituel. Ukiwaza vibaya monde physique vitakuwa njo, kwa maana ndani yako njo kwa pouvoir sana kupitia kuzitia yenye, njo kwa maana tira attention ya vitu vyokuwa waza vyokuwa sikia. Kisha nasema therefore the quality of your thinking largely determines the quality of your life. Unasikia, kisha banaonesha qualité ya mawazo yako ya gisi unafikiria, Ina détermine qualité ya akili yako ya maisha yako. Gisi unafikiria, Ina détermine maisha yako. Unasikia? Kisha tena pia nasema the greatest mental principle is that, principe ya nguvu sana ya akili iko hivi: you become what you think about most of the time. Unasikia, principe ya akili ndio nakuonyesha hivi. Unakuwa vile vitu vyonawaza kila muda, kila saa. Ukiwaza négativité na ndio itakuwa négativité, ukiwaza positivité na ndio utaishi maisha kwa positive. Unasikia, juu maisha yako we njo mwenye wa kuiongoza, we njo uko kiongozi wa maisha. Ushakuwa tu adulte, siseme kwa watoto wa miaka 5, wa miaka 2, wa miaka 10, lakini ushaanza kuwa kwa makumi kupanda. Kila kitu utaanza fanya ni kizuri ama kibaya, choix yote itakuwa ni yako. Ndio kwa maana napenda tu nikukumbushe akili yako, ujikaze sana, usijitabirie mema asubuhi. Waza kubwa kujournée, usilamuka journée asubuhi wanze kimbilia kuma TikTok, wanze kimbilia kuma WhatsApp, wanze sikiliza mahabari za watu walifisha batu ko makoma. Ah ah, ni sana lamuko, unashukuru Mungu kuona gisi Mungu alikulinda, Mungu akakuprotéger, uko na uzima, uko gisi uko na pale unatake maisha pa vile unaanza angalia kitu gani kizuri kile tena ndafanya juu niishi mzuri, journée yangu ikuwe ya mzuri. Mtona kisi maisha yako changement itakuwa maisha yako kisi kile itwayo leo pale vile, kwa sababu jua hivi mtu mwenye iko na akili iko timamu, najua wafahamu vitu iko timamu, hautakuwa uko mtu wa négativité, upende uproduire nje positivité habitakuwaka. Kama uko mtu wa positivité utaproduire positivité, kama uko mtu wa négativité utaproduire négativité. Ndio maana angalia vitu vyote unasema, angalia vitu vyoko wafikiria mwakili yako. Eske mawazo niko afikiria ni ya kunizogeza mbele ama ya kunirudisha nyuma ama ni ya kunifanya nikuwe bora? Njoo kuwa wengine mawazo yote na kiaka haiko kosa yako ni, lakini wewe kitwalie waamuzi ndio inakuwa kosa yako. Mawazo yote na kiaka negativity positivity, wewe ndio wa kuchesi hayo. Kama utachagula positivity unachagula, kama utachagula negativity unachagula. Maana kuna jua mwea mai dunia tunaisha vitu viwili, positivité na négativité. Unasikia? Négativité inaingiaka, positivité inaingiaka. Sasa ukitia ukuwa mtu wa positivité sana, ukifocus positivité na occuper fale fasi yote, ukisahau tu ku occuper positivité, négativité na ina nani inatwala fasi yote. Ndio maana kuwa nafanya attention kusema maneno mabaya kwa maisha yako. Ukilamuka asubuhi, mbele ifike afternoon, mbele ifike noon, ama ifike evening, sema tu ya mzuri, sema mimi niko mshindi, mimi niko intelligent, mimi niko tajiri, niko billionaire, niko trillionaire. Kama unaona aujisikie vile ulamuka aujisikie, anza sikiliza ma podcast sasa, video sasa hizi, uanze jifunza gisi utaanza tia akili yako kwa kutudra, uanze jitabiria mema, anza shukuru Mungu, sema Mungu ni protège, anza omba, jiombee Mungu, nahitaji Saint Esprit niongoze. Utaona gisi Saint Esprit atakuongoza na maisha yako itakuwa bora. Unasikia? Kwa sababu vile unawaza muda yoyote na ndio maisha yako itakuwa. Ukiwaza tu Saint Esprit, ukiwaza Utakatifu, sainteté, maisha yako utaishi na sainteté, utakuwa mtakatifu journée mzima, siku yote utakuwa mtakatifu na utashukuru Mungu, utasema Mungu asante. Unasema alhamdulillah, Mungu nakushukuru kwa uzima ambao unanipa. I made it. Unasikia? Ndio kwa maana acha kuwa mtu wa negativity, jitabirie mema, jitakie mazuri, jitakie vitu vizuri, furahia bandugu wako nabo, kila mtu mwoko naye mutraite mzuri. Unasikia? Anza soma vitabu make juu ufukuze ile negativity isipate nafasi mwakili, ufukuze mawazo yote mabaya isipate nafasi maisha yako. Njo kwele meilleure version de toi-même, kwa sababu hakuna mtu kama na wewe, hakuna mtu ambaye ataweza jilinganisha na wewe. Wewe ni wa kitofauti, wewe ni wa kipekee, na maisha yako na depend na wewe gisi unachukulia. Nasikia pale hapa hivi nasema hivi sasa, inaonyesha gisi tuweza ishi kama mtu mweko top people, top G. Nasema hivi: top people in every field are intensively solution oriented. They think about solution most of the time. Unasikia bale ba top G, top G au wanawaza tu au wanawaza gisi solution itakuwa gisi kila saa wanawaza gisi ayi tutaleta solution kupitia problème inatokea. Top G in every field are intensively solution oriented. Ba top G bale batu babo unajua mdomaine yote, ba musicien, ba rappeur, ba nani, ba joueur, ba pasteur, ba leader bote bro, bakwa ni solution orienté tu batatue shida. Baba iko munyumba, oriente familia yake ishi mzuri, basi ndio problème iko na jifesi na kila siku. Nasikia sana wewe pale kwa twale example na wewe nini njo pro shida yako sai kuwa solution uioriente uimalize. Unasikia? Mais usianze hukumu, usianze blâmer, usianze kuleta mahuzuni, oh mimi niko hivi, mimi siko hivi. Ndio nasema acha nikuongezee tena. Experience is not what happened to a man. It is what a man does with what happened to him. Unasikia? Experience haiko vile vitu vile vinakutokea. Mais experience ni vile vitu vilikutokea kisha sasa ukaviutilize amo ukakuwa tena bora zaidi kuliko gisi ulikuwa mbele. Njo experience, njo maana experience nakupatia kitu ya maana. Experience is not what happened to a man, it is what a man does with what happened to him. Unasikia? Experience haiko vitu vinatokea mwanaume. Unasikia? Sasa vile vitu vina ile experience ni vile vitu sasa vile vilikutokea sio katoka bora mu vile vitu. Unasikia? Juu unajua shida ni za mingi, ni mwile shida yote utakuwa kuta. Jikaze utoke tena wa zaidi mwile shida. Ile shida isikie kuangamize, isikie kutafune yote na upotee mgeni. Ile shida ikikuya, jikaze gisi uko pale vile uiangamize, uikule, ukuwe bora zaidi, ukuwe kichwa, usikuwe mkia. Na utaona maisha yako itakuwa bora, hakutakuwa hakuna kitu itakulinganisha nawe, hakuna kitu, kwa sababu wewe uko bora, uko zaidi, uko intelligent, uko intellectuel na maisha yako iko bora. Hakuna mtu ataweza kuzuia. Unasikia? Hakuna kitu na kitu mwenda kupatia uko unasema, ukisikia boga na sema I am unstoppable, niko hakuna kitu ya kunizuia. Nothing can shake me, hakuna kitu ya kunitingiza. Nothing can stop me, hakuna kitu itanistope. I grow, I grind, I win. Nakomala, nakuwa na mimi nashinda, na mimi napambana, mapambano yote nashinda. Nikuwe najua, nikuwe sijue, nashinda kila kitu. Siko maskini. Money flows to me easily, pesa na pia kwangu kiurahisi. Nakupatia ile nani, ile hesabu ya vile ukiifanya bro, tuna changement itakuwa maisha yako na utasema Mungu iko. Fanya hivi. Usema sio utafanya tu siku moja unaacha kisha vita ah ah. Juu kifaa siku moja kesho ukiacha negativity iko pale itapata nafasi. Unasikia? Juu problème yazo hazitaishaka na wewe, ziko pale viko rafiki yako mpaka siku utatoka mwa hii dunia, ndio siku problème nazo zitatoka karibu yako. Mitake ungali mzima uko rafiki wa problème. Unasikia pale, taki ungali mzima, shida tu ziko zinakuandama. Unasikia? Ndio maana kama uko mzima, shida sikuwe kubwa kuwe, wewe uko mkubwa kuzidia problème. Problème zikushinde burefu, wewe zishinde burefu. Unasikia? Zisikupite nguvu, wewe zipite nguvu, na utona change itakuwa maisha yako, na utashukuru Mungu, utasema Mungu asante kwa gisi hivi nilivyo. Unasikia? Me ukosa kuwa mtu wa Kufikiria vizuri, mabaya utakuwa mtu wa kufikiria vibaya, unasikia? Kosa kuwa mtu wa positivity, utakuwa mtu wa negativity. It's simple like that. Ndio maana mwa hii dunia iko hivi, kama sote kuwa Mungu, sote kuwa wa shetani, kwa jina la Yesu tupenda hata kumsema. Sote kuwa wengine dunia, sote kuwa mroyome wa Mungu, sote kwa mwingine royome yako. Tu dunia iko simple like that, unasikia? Maana gisi uko pale vile, kuwa mtu wa kujitabiria mema, mtu wa kujitakia mazuri kila siku mu maisha yako, juu zidi kuishi vizuri. Sasa mimi nasemaka I deserve good things, nastahili vitu vizuri maisha yangu. I deserve beautiful things, nastahili vitu vya kiana kiana, eh? Vitu vya kuangarangara. Nastahili mwanamke mzuri, nastahili kula vizuri, nastahili kutembelea gari mzuri, nastahili kulala nyumba mzuri. Peace. Nastahili kuishi maisha mazuri, unasikia? Nastahili kuwa na mwili mzuri. Nastahili kuwa niko na mwili mzuri, niko na afya nzuri, na maisha inaenda mbele. Ile ni example la kuonyesha kwa siku kujitapa me na kuonyesha kisi na huko pale na uki apply maisha yako, tu kisi maisha yako itabadilika na kuna kitu itakuzuia maisha yako. Ndio ile tia mwakili yako. Qualité ya maisha yako ina depend na vitu vyenye uko navyo mwakili. Ndio maana maisha yako kisi ukiréussir ina depend content, contenu uko nayo mwakili, na ndio maisha yako itakupatia salaire ya vile. Bwana, kama unafika kwa hii class, mimi ni Musa Akilimali Gregoire, chikazo like, comment na ushare kusudi tupate zile ma video zisiko size. Na Mungu atubariki. Tukutane tena magraboro. Peace.